Naam, habari ndugu msikilizaji. Hakika ni kama ndo mara yako ya kwanza muda huu kusikiliza kipindi hichi bora kabisa, kipindi ambacho kina anwani ya maisha ya mwanadamu. Basi mimi niko hapa kwa ajili ya kushare nawe mazuri ambayo kwa hakika yana msaada mkubwa sana katika maisha yako na kupitia maisha ya mwanadamu. Leo kama ilivyo kawaida, leo nazungumza nawe katika mwendelezo wa matatizo ambayo mwanadamu anayapata kutokana na madhara ya hawa mapepo au majini hawa. Na katika majini ambao wamekuwa wakisumbua watu sana ni huyu jini ambaye anakuwa na umaarufu sana katika watu. Ni jini ambaye anaenda kwa anwani ya jini mahaba. Na jini huyu mahaba anawezaje kuwaathiri watu? Anawezaje nguvu na jeuri ya kufanya hayo ameyatoa wapi? Anaitoa wapi nguvu ya kuweza kuleta matatizo makubwa kwenye jamii? Na jini mahaba, ndugu zangu wasikilizaji, sio tu kwamba analeta madhara katika masala labda pengine ya kimahusiano, lakini ana uwezo wa kuharibu maeneo mengi sana. Lakini leo nitakuletea maeneo machache ambayo huyu amekuwa akifanya, na wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi, na inawezekana haya nitakayozungumza yatakugusa na utaona kabisa kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mnahitaji msaada dhidi ya matatizo yatokanayo na kiumbe huyu jini mahaba au pepo. Ndugu yangu msikilizaji ambaye unasikiliza kipindi hichi, nikwambie tu kwamba jini huyu mahaba, tafiti za kitaalamu zinaonyesha kwamba anaweza kuathiri mara nyingi sana katika mfumo, akiwa kwenye mfumo wa aina mbili. Moja, mfumo wa hewa, na aina ya pili ni mfumo wa kimiminika. Ni jini ambaye ana uwezo kuleta madhara akiwa kwenye mfumo wa hewa, yaani ana uwezo kuleta madhara katika mfumo wa hewa, na kupitia mfumo wa hewa anaweza kumdhuru mwanadamu katika mambo yafuatayo. Moja, huwa ana uwezo kuharibu uchumi wa mwanadamu akiwa katika mfumo huu wa hewa. Kuna kitu kitaalamu kinaitwa alhala. Hala ni nini? Hala ni hali fulani ya mionzi ambayo anayo mwanadamu kitaalamu, na hii hala huwa kuna wakati inaweza kukubaliana na hala nyingine, na kuna wakati mwingine hala inaweza kukataana na hala nyingine, na ikiwa hivyo basi ndio itapelekea kwamba hiyo hala ikikataana na mtu mwingine na hala nyingine, yani hala yako wewe ikiwa itakuwa tofauti na hala ya mtu mwingine, kwa maana ina uwezo wa kutengeneza chuki na kutengeneza hasira, lakini na mambo ambayo ya rabsha rabsha mfano hayo. Sasa katika athari za huyu jini mahaba kupitia mfumo wa hewa, yeye ana uwezo wa kutengeneza hala yako wewe mwanadamu, kama uko nyumbani wewe na mkeo au wewe na mpenzi wako, kama una mpenzi wako, ana uwezo wa kutengeneza, kuziachanisha, kuzitofautisha hizi hala, hala ya mpenzi wako au mkeo au hala ya mpenzi wako kwa maana ya mumeo, basi anaweza kuzitofautisha hizi hala, na zinapotofautiana basi nini kinatokea? Jambo la kwanza, tarajia mambo yafuatayo. Kunapatikana mabadiliko ya ghafla ya haraka sana kutoka kwenye upendo kuja kwenye chuki. Yaani ndo hapo utaona ghafla, unaona mpenzi wako, mkeo au mumeo, ghafla yale mapenzi ambaye alikuwa akikuonesha mwanzoni unayapata kabisa na unahisi kwamba yamebadilika ghafla, na unajiuliza kapatwa na nini? Mbona mke wangu amekuwa hivi? Mbona mme wangu amekuwa hivi? Mbona mpenzi wangu amekuwa na majibu yasiyokuwa mazuri? Unaweza haraka kabisa ukadhani labda yuko mwanaume kampata, labda yuko mwanamke mwingine kampata, ndo sababu ya yeye kukwambia haya maneno. Kumbe hala yake na hala yako tayari jini mahaba amekwisha kuzipishanisha na amefanya kuwa katika hali ambayo sasa jambo ambalo liko mbele yenu ni kutokezea mabadiliko ya ghafla kutoka kwenye ule upendo wenu, raha zenu. Raha yako inakuwa ndio chuki yako, upendo wako inakuwa ndio nuksi yako. Unajipata kwamba hata mwenzio unaona tabu wakati mwingine. Ndo hasa unaona haya mambo kitaalamu wanasema inapotokezea jini mahaba akabadilisha hizi hala, ndo pale unaona mtu akiwa mbali, mkeo au mumeo Akiwa mbali na wewe unamhisi, unamtamani, unamkumbuka, na hata wakati mwingine ukapanga mambo mazuri ya kumfanyia. Ah, bwana akija mume wangu, akija mke wangu, nikifika nyumbani kwangu nitamfanyia hivi, akija kwangu nitamfanyia hivi, mazuri kabisa ambayo yanapangwa na mpenzi atamfanyia mpenzi wake. Lakini kwa sababu tayari jini mahaba ameshacheza kwenye hala, ameziharibu hizi hala, basi yule mtu akifika karibu tu, yani kitendo cha ile hala yake ikakaribiana na hala yako, basi tayari moja kwa moja unaona yule mtu yale mapenzi yote alikuwa nayo yanabadilika, yanakuja kuwa ni hasira tu, yanakuja kuwa ni maneno ya ajabu tu, na vyote alivyopanga kufanyia vinapotea kwa wakati mmoja, na unajipata kwamba sasa hakuna unachokiona kizuri kinafanyika pale. Ndugu yangu, hii ni hatua mbaya sana ambayo kitaalamu tunasema watu wengi, idadi kubwa inaonyesha ya watu wameathiriwa na hizi hala. Ndo wale unaona wakiwa mbali kidogo na wapenzi wao wanakumbukana, lakini wanaposogea karibu, basi ile hala inakuwa tayari inafanya kazi yake. Sasa kuna uwezekano wa hizi hala zikabadilika pia. Ndio maana unapata kuna wengine akiwa nyumbani na mke wake au na mumewe au na mpenzi wake wanazungumza vizuri na mapenzi yapo. Wakiachana kidogo tu, mume akienda sehemu, akienda kazini au akiondoka, au mke akienda mahala, basi ni vurugu huko mpaka ataporejea, ndio mapenzi yanaendelea. Yaani maana yake jambo la kwanza huwa linafanyika nini? Kitaalamu, jini huyu mahaba ana uwezo wa kutumia mfumo huu wa hewa wa hala, katika mfumo wa hewa akatengeneza kitu kinachoitwa yani tabdil. Tabdil kitaalamu wanasema ni kubadilisha dhana inakuwa mbaya, kuharibu dhana. Yani mke anapokuwa mbali kidogo tu na mume wake, dhana yake inaharibika, anakuwa anamdhania mumewe dhana mbaya mbaya tu, atakuwa na wanawake, atakuwa na hichi, atakuwa na kile. Au mume anakuwa dhana yake inaharibika, akitoka akienda wapi, mke wangu huyu atakuwa na wanaume, atakuwa na hivi. Yani yeye inakuwa dhana ile inabadilika kuwa dhana mbaya, wanakuwa hawadhaniani dhana nzuri hawa wapenzi, mume na mke hawadhaniani dhana nzuri, ni dhana mbaya tu, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa vile. Basi ni mambo ambayo ndugu yangu yanajitokeza mara nyingi sana kutokana na athari za jini mahaba, lakini kupitia mfumo wa hewa na hasa anaathiri katika hala. Naomba ndugu yangu nikupe namba za simu, basi nikwambie ni tayari kuweza kusaidia. Ni nazungumza hapa nikiwa ni udhamini tosha kabisa wa kituo chako bora kabisa, kituo cha Aljaza, kituo ambacho kinapatikana katika ardhi ya Kilimanjaro, eneo la Boma Ng'ombe, lakini pia tunapata kutoa huduma zetu katika nchi nzima ya Tanzania. Muhimu kwako wewe ni kuweza kufuatilia. Chukua namba za simu kama unaona matatizo haya yanakusibu wewe au mkeo au jamaa yako ana shida hii, tafadhali sana usije ukadhani kama pengine unaweza ukamhukumu mke wako anachepuka, lakini akawa hana mchepuko aina yote. Unaweza kumhukumu mumeo anachepuka, hana mchepuko, lakini hali hii ambayo inasababishwa na sheitani huyu, jini huyu mahaba, akiwa katika mfumo wa hewa na ana uwezo kuathiri hala yako au hala ya mpenzi wako. Sasa yakatokea haya na mkajikuta mnaelekea katika jambo baya. Lakini ni kwa nini inafanyika haya? Tega sikio, chukua namba ya simu kwanza, alafu kisha nitakuelekeza. Na kuna namna yake ya kuweza kutatua, yako matibabu ya msingi kuiondosha hii hali kabisa. Jambo la msingi wewe ni kupiga simu tu basi, unaweza ukaelekezwa namna gani utapata huduma hii ambayo itakufanya upate matibabu ya kuondokana na hali hiyo, wewe au mkeo au mpenzi wako. Na namba ambazo unaweza ukapiga bwana mara moja tu tukaweza kuzungumza nawe na ukaeleza kama ni miongoni mwa watu ambao unasumbuliwa na matatizo haya yatokanayo na jini mahaba katika mfumo wa hala, basi tayari wataalamu kutoka katika kituo chako bora cha Aljaza, basi tunaweza kusaidia na ukapata wepesi wa kuwa vizuri kabisa. Naomba sana tafadhalini, kuna ndoa nyingi zinavunjika hali wawili hao wanapendana. Kuna mapenzi mengi sana yanavunjika na kuharibika hali ya kuwa wapenzi hao wanapendana bila kufahamu, wanapaniki, wanafika sehemu kutuhumiana, hata kuumizana. Kumbe ndugu yangu nikwambie, tatizo kubwa halipo baina yao, ni shetani, jini huyu mahaba, pepo hili la mahaba ambalo tayari lipo katikati yao na linatumia mfumo wa hala kucheza na hala. Kitaalamu hala hii ikichezewa, ndugu yangu, ni hatari sana. Naomba nikwambie ni kiasi gani hala huwa anaichezea jini mahaba na inapelekea kuleta matatizo kama haya. Jambo la kwanza, ana uwezo wa kutengeneza ghira iliyopitiliza kupitia hii hala.
Inaweza kafanya ukaona mpenzi wako ghafla anakuwa na wivu uliopitiliza. Kuna wakati wivu uliopitiliza ni ugonjwa. Ndio wataalamu wakasema wivu kiasi unajenga na wivu uliopitiliza unabomoa. Sasa yeye huyu ana uwezo wa kutengeneza wivu usiozuilika. Yaani ukajipata kwamba mkeo au mumeo au mpenzi wako anapata ghira, anapata wivu ambao uko kwenye kiwango cha juu kabisa ambao hawezi kucontrol, hawezi kuzuia. Hapo sasa utaona kwamba yanazuka matatizo, maneno, vurugu, na hata watu wakapigana, wakaumizana na wakapelekea hata kuachana, kwa sababu wivu unapozidi ukavuka mstari wa kijani, unapoingia mstari wekundu, tayari wivu huo una uwezo kabisa kuyafanya mahusiano hayo yakawa ni yenye kusambaratika, na kila mmoja akamtuhumu mwenzie, pengine kuto kumthamini, kuto kumjali, kuto kumpenda, wakati wanapendana, wanathaminiana, lakini kuna hala ambayo sheitani huyu jini mahaba upepo amekwisha ichezea. Sasa inapelekea kitaalamu, na haya ninakupa ni mambo ya ndani ya kitaalamu. Ndugu yangu, fuatilia haya utanielewa. Kwa hiyo wivu, ukiona mkeo, mpenzi wako, mumeo ana wivu uliopitiliza, fahamu yuko under control. Kuna wivu ambaye hawezi kujizuia, hawezi kucontrol yeye kama yeye, ni kwa sababu tayari controller mkuu wa wivu huo ni shetani, jini mahaba. Na lengo ni nini? Yote hayo unayaona haya, kugeuza dhana kuwa mume au mke, mpenzi wako anakudhania dhana mbaya, kuwa na wivu uliopitiliza. Maana yake hivi huwa ni njia za kuja kutengeneza faraka, mfarakano. Huwaga mara nyingi shetani huyu jini mahaba anapokuwa hapendi kuona wapenzi au mke na mume wanaishi vizuri kwa raha, basi anatengeneza mambo ambayo yatapelekea watu hao waachane, na ili wafike kuachana, basi njia na milango ya kufikia hatua watu waachane huwa ni hizi ambazo nakwambia, ni kutengeneza hali ya kwamba mtu akiwa mbali basi anakumbukwa, anapendwa, anapangiwa mazuri, akija nyumbani kwake vurugu, balaa, hakuna kinachoeleweka. Au mtu akiwa nyumbani kwake hali nzuri, wanasikilizana mashallah, akiondoka tu akiwa mbali hakuna kinachoendelea, ni vurugu, maneno na hatari, na kudhaniana dhana mbaya kila wakati, dhana mbaya, dhana mbaya, dhana mbaya. Haya ni mambo hatari sana ambayo huwa yanatumika na jini mahaba. Watu hawajui haya. Watu wanajua jini mahaba kazi yake ni kuota tu usiku, mtu anafanya matendo, anafanya mapenzi usiku basi. Jini mahaba ana kazi mbaya sana. Miongoni mwa kazi ni pamoja na hizi ambazo nakueleza hapa. Ukiona haya yote, huwa ni jambo linatengenezeka kuja ndoa ifike sehemu watu wachangukane, wamwagikane, kila mmoja ashike yake. Ni hatari sana. Kama unahisi hali hizo unapitia, haraka chukua nafasi hii ya kupiga simu ili tuweze kusaidia kukuondoshea dhahama hiyo au mtihani huo, hatari hiyo ambayo inaikabili ndoa yako au inakabili mahusiano yako, mwanamke kwa mwanaume. Haya mambo yanakwenda sehemu zote. Kwa hivyo ukiona hali kama hizo za kuongezeka kiwango kikubwa sana cha wivu, wivu ambao ulokwisha kupita kiwango cha kuvumilika, maana yake ndoa hiyo haiwezi kuwa na matokeo mazuri. Sasa katika jambo lingine ambalo naomba leo niseme pia, ambalo ni la kitaalamu pia, limefanyiwa utafiti na inaonekana hivyo katika madhara ambayo yanatokana na huyu jini mahaba, ni pamoja na kusema kwamba ana uwezo mkubwa sana akacheza na hala kwenye mfumo wa hewa, hala yako wewe, akichezea hala yako inapelekea sasa kuwa na mabadiliko ya mapokezi ya mazungumzo au maneno ya mwenza wako. Ndio unampata mtu unaongea neno zuri linapokelewa vibaya, analitafsiri vibaya, analipokea. Yaani ni sawasawa na kama vile kuna translator katikati, neno lako linapotoka kama vile linatafsiriwa kuingia kwenye ubongo wa mwenza wako katika hali ya vice versa. Mwisho wa siku anakuwa tayari analeta maneno ya ajabu. Ndugu zanguni, unajua haya mambo ukiyazungumza hivi unaweza kuona kama ni vitu vya maskhara, lakini ni mambo mazito na watu wengi wanapoteza mahusiano yao. Hivi hivi ndivyo anavyofanya huyu jini mahaba katika mfumo wa hala. Ana uwezo wa kutengeneza mahusiano mabaya baina yako wewe na bosi wako kazini. Ukajipata wewe na bosi wako kazini amuelewane, amsikilizani, bosi tu anakufokea tu. Yani ikifika sehemu ukiongea neno zuri, bosi kwake ni tatizo. Kila anachokuelekeza unajituma, unafanya kazi yenye kuonekana, bosi anaona tu matendo yale yako hayafai, wakati wewe ni matendo mazuri. Ukiangalia juhudi ambayo unafanya ni zaidi kuliko wengine, kwa nini hauonekani? Ni mambo pia huwa anafanya huyu shetani jini huyu mahaba katika mfumo wa hala, anachezea hala na inapelekea kutokea mambo kama hayo. Hivi utaona katika biashara watu wanaona kabisa kwamba anakuja mtu anakukwepa, biashara yako anaiona sio namna gani, anakuona kwa mtu mwingine, wakati wewe tayari biashara yako ni nzuri kabisa. Lakini kama haitoshi, wakati mwingine unajipata wewe ni mtu wa kusahaulika, anacheza na hala, unasahaulika, mipango mizuri, madili ya kazi yanakuja, jamaa zako wanapokea madili ambayo pengine ungeyafahamu mapema ungepata riziki. Inafika wakati unahadisiwa, bwana, bwana kulikuwa na jambo fulani bwana, kulikuwa na dili fulani bwana, sasa tayari umekwisha sahaulika. Ni hali mbaya sana ndugu yangu, nikwambie kwamba ni hatua kubwa inatakiwa ichukuliwe, wahi mapema kupata msaada. Nikupe namba za simu tena kwa mara nyingine tena, ambazo ndo namba pekee unaweza kupiga zikusaidia kuweza kupata ufumbuzi wa matatizo kama haya na hali hiyo ikakuondoka. Hapo tunacheza na hala kitaalamu, tunakushughulikia matibabu yako, ni hiyo hala yako ndio inaochezewa kitaalamu na hawa wa shetani mahaba, wakiwa kwenye mfumo wa hewa wanachezea hala yako. Ufahamu haya ndiyo mambo ya ndani kabisa kitaalamu. Ni muhanga wa haya matatizo, upate usaidizi. Ndugu zangu, hii hali ni hatari sana. Shetani huyu jini mahaba anapoingia kwa mwanadamu na akayagusa maisha yako, endapo akachezea hala yako, ndugu yangu, fahamu kwamba utakuwa na wakati mgumu sana sana kabisa. Na ndio maana utaona wakati mwingine ana uwezo wa kuchezea hii hala ikapelekea hata mtu katika mahusiano akiwa kwenye tendo la ndoa hana anachohisi, anaweza kucheza na hala kitaalamu na ikapelekea kukata hisia za mtu. Ndio nampata mtu anakuwa kwenye tendo la ndoa hana hisia yoyote, hana anachokihisi, hisia inakatika kabisa, anakuwa yupo yupo zake tu. Mwingine unampata kabisa kwamba yani anakuwa kila hata akiandaliwa, mumewe akimwandaa hana anachokihisi, anaona tu vurugu kero, au mkewe akimwandaa anaona kama vurugu na kero, basi unakuta ni vurugu, tendo linatawaliwa tu mambo ambayo yasiyofanya watu wakaenjoy, na wakati ni tendo la kuenjoy, tendo zuri. Lakini mwingine nyuma kidogo alikuwa anafurahi tendo na mkewe au na mumewe, ghafla hali imebadilika. Sasa hivi anaipata hali yake, hisia zimeondoka, anapata maumivu tu, anapata kero tu. Hii ni hali ambayo kimsingi niseme ni hatua ya kuweza kuchukuliwa haraka sana ili mtu aweze kuepukana na hali hii. Ni kipindi kizuri sana cha maisha mwanadamu, ambapo leo tulikuwa tunazungumzia katika suala la jini mahaba katika upande huu wa namna anavyoweza kuathiri mambo ya wanadamu kupitia mfumo wa hewa. Akiwa kwenye mfumo wa hewa ana uwezo kuathiri kitu kinaitwa alhala, hala ambayo ndio inapelekea katika hali kama hiyo. Sasa kipindi kijacho pia nitazungumza tena wakati mwingine, nafasi nikiwa nayo, namna gani hii hala inaweza ikachezewa, ndo kasikia mtu ana mikosi au ana gundu. Watu inapasa waelewe kama ukisikia mtu ana gundu au ana hala ni ana nuksi au ana magundu, mikosi, ni hala yako ndio inaweza kuchezewa na mashetani hawa, mapepo hawa, majini hawa au uchawi. Unaweza kucheza na hala yako, ndio unaposikia gundu. Gundu ni nini? Nuksi ni nini? Mikosi ni nini? Ni hala ndio ambayo inachezewa. Kivipi, namna gani? Ni mambo ya kuweza kufuatilia. Ni kituo chako bora kabisa cha Aljaza kilichopo hapa mkoani Kilimanjaro, eneo la Bomang'ombe, lakini pia Tanzania nzima. Huduma zetu zimekuwa zikifika kwa wakati kwa kuwasaidia watu. Muhimu kwako wewe ni kuweza kupiga simu hii basi na kisha tuweze kuelekezana. Kwa wakati huu naomba nikuage na nikupe namba za simu hizi tena kwa mara nyingine, tukiagana mpaka hapo wakati mwingine ambapo tutaweza kuzungumza nawe katika mwendelezo wa kipindi chetu bora cha maisha ya mwanadamu. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Bye bye.